Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakutukuza Bwana, tunakubariki Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu Mfalme wa wafalme, tunakuadhimisha Mfalme, Bwana Mungu mwenye nguvu, hatuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na heshima, pokea sifa na utukufu, pokea enzi na mamlaka na nguvu. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. We give you glory. Rama shanda raboseke, ribo bo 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 shanda, rabo sheke diamanda, riba shanda rabaseke, rabo bo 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 bo, shiki diama shanda ramaseke, raba shanda rabo bo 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 siki, rima shanda rabaseke, rabo bo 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 shanda ramaseke, ribo sheke de diamanda ramaseke, riobo shakanda ramaseke, rabo sheke, robo bo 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 bo. Mwabudu tu Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Rama sheke diamanda, riobo shakanda ramase, raba shanda ramase, robo shakanda ramase, rabo bo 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 sheke, rabo bo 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 se, rabo bo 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 se.
We give you glory, O Lord. Sante kwa neema ya siku ya leo tena. Sante kwa neema iliyotushikilia. Sante kwa fadhili zako na uaminifu wako kila itwapo leo. Baba, hatuna maneno ya kutosha kukushukuru. Hatuna lugha tunaweza kueleza wema wako na fadhili zako kwa siku ulizotupa, e Bwana. Tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele. Wewe ambaye hukuanza wala hautakuwa na mwisho. Kila chenye mwanzo kimeanza kwako, kila chenye mwisho kinaishia kwako. Wewe ndio huo mwanzo, wewe ndio huo. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Unaanzisha na unakamilisha, unaanzisha na unatimiza. Ahadi zako ni za milele, neno lako limehakikishwa. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na nguvu, kwa maana peke yako unastahili. Ni wewe uliyeumba mbingu na nchi. E Bwana, mioyo yetu inakuabudu, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakubariki, mioyo yetu inakuhimidi. E Bwana, hatuna Mungu kama wewe. Asante kwa upako wako ambao umetufunika tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Asante kwa upako special wa siku ya leo tena. Asante kwa ujumbe wako wa siku ya leo tena. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko kila ambacho umekusudia. Tume Roho wako Mtakatifu akinene tena. Ninajikabidhi mikononi mwako mtoto na mtumishi wako. Nijalie kunena kwa ujasiri wote na hekima kama inipasavyo kunena. E Bwana, sifa na utukufu na enzi vikurudie, kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kaa tu kwenye uwepo wa Bwana. Ninajua ndani yako ziko nguvu ya kufanya kazi. Kaa tu kwenye huo uwepo wa Bwana. Unajisikia kuendelea kutulia, tulia tu kwenye uwepo wa Bwana. Ziko nguvu za Mungu zimetufunika, na kule mwishoni na kutakuwa na nguvu za Mungu za kutosha. Wajiandae kuomba, na ombi la leo ni la muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Si kwamba maombi mengine si ya muhimu, lakini tutapita kwenye mistari michache alafu tutaingia kwenye maombi ya siku ya leo. Kwa kaa kwenye mkao ambao Mungu atakusemesha, lakini pia pate nguvu na maarifa ya kuingia kwenye maombi. Somo ambalo nimekuwa nikienda nalo ikiwa leo ni siku ya 4, ni somo linalosema kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Leo ni siku ya 4. Mungu anatusemesha kwenye ile eneo. Na kama umefuatilia, naamini kabisa kuna kitu umepata cha kukusaidia. Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo.
Na siku ya leo nataka tuangalie kanuni mojawapo, nayo ni hii. Jana tulikuwa na kanuni ya jifunze kumwona Mungu kwenye kila mazingira unayopitia, kwa maana Mungu anatumia mazingira kujifunua. Mungu anatumia nyakati na majira kujifunua. Kwa sababu hiyo, jifunze kumwona kwenye kila nyakati na kila mazingira ulioko. Na siku ya leo nataka tuangalie kipengele kingine kinasema, ombea akili yako ili uweze kushirikiana na upako ulioko kwenye majira ya maisha yako, ili uweze kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Ombea akili yako, ombea akili yako ili iweze kushirikiana na upako ulioko kwenye majira ya maisha yako. Sasa jana nilikuonyesha maisha ya mwanadamu yako kwenye majira, yamepangwa kimajira, yamepangwa kimisimu, kwa namna ambavyo yako majira yanayotokea kwenye maisha ya mtu, uwe unayataka uwe huyataki, yapo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Swala la majira kwenye maisha yako sio uchaguzi wako, ni uchaguzi wa aliyeyaweka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana jana nilikuonyesha uwe unataka uwe hutaki, usiku utaingia. Uwe unataka uwe hutaki, kutapambazuka. Uwe unataka uwe hutaki, kiangazi kitakuja. Uwe unataka uwe hutaki, masika itakuja. Uwe unataka uwe hutaki, vuli itakuja. Kazi yako ni kujipanga na mazingira na majira. Sasa nilizungumzia mazingira ya kiroho jana, kama vile ambavyo majira ya kimwili au vipindi vya kimwili ni vya lazima vinatokea, na vipindi vya kiroho ni hivyo hivyo vinatokea. Na binadamu ana vipindi vitatu vikubwa vya kiroho, vikubwa vitatu. Mungu akitupa nafasi siku nyingine tutazungumza haya. Ana kipindi tunachoitwa kipindi cha kuishi Misri. Kipindi cha kuishi Misri. Sasa kipindi cha kuishi Misri sio cha kuwa dhambini kama unavyofikiri. So kila mmoja anajaribu kutafsiri Misri kama utumwani. Si kweli kwamba Misri, kila unaposikia Misri ni utumwani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Misri ni sehemu ya makimbilio pia. Unasema kwa nini? Vita ilipoibuka kwa Yesu alikimbilia Misri. Akaenda akajificha Misri. Kwa uwezo ukasema alikuwa utumwani. Kwa kuna kipindi kinaitwa kipindi cha maisha ya Misri. Lakini kuna kipindi tunachoitwa kipindi cha maisha ya jangwani. Na tuna kipindi tunachoita kipindi cha maisha ya Kanaani. Hivi vipindi vitatu kiroho hutakaa uvikwepe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hutakaa ukwepe. Na ndani ya hivyo vipindi vitatu kuna vipindi pia. Ndani ya vipindi hivyo kuna vipindi pia. Mfano, jangwani kuna kipindi kabla ya bahari ya Shamu na kuna kipindi baada ya bahari ya Shamu. Jangwani huko huko kuna kipindi kabla ya mlima Sinai na kuna kipindi baada ya mlima Sinai. Jangwani huko huko kuna kipindi kabla ya kuvuka Yordan na kuna kipindi baada ya kuvuka Yordan. Hivyo vipindi vyote viko ndani ya kipindi cha jangwani. Unasema kwa nini? Kwa sababu walipotoka Misri mpaka bahari ya Shamu walikuwa wanakula akiba waliotoka nayo Misri. Walipovuka bahari ya Shamu akiba ikaisha, wakaanza kula mana. Haleluya. Wanaongozwa na nguzo, wanaongozwa na wingu. Lakini Biblia inasema Walipofika mlima Sinai, hawakuongozwa na nguzo na wingu tena, wakaanza kuongozwa na sheria. Kwa sababu ndipo ambapo Torati ilitokea. Kwa kikabadilika kipindi, kikawa kipindi cha utawala wa kisheria. Lakini walipovuka mto Yordani tu, mana ikakoma. Wakaanza kula mazao walioyakuta Kanaani. Wamekula mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wakaanza kulima. Ni vipindi muhimu sana kwenye maisha ya mtu kiroho, na si virahisi. Unaweza ukashangilia kwamba waliingia Kanaani, unaweza ukamtukuza Bwana kwamba waliingia Kanaani, lakini umewahi kufikiri Biblia inasema waliotoka Misri na waliofika Kanaani ni watu wawili peke yake, Joshua na Kalebu. Hiki kizazi kingine chote cha maelfu kilichoingia pale kilizaliwa hapa jangwani. Hakijui kufuga maana yake ni nini, hakijui kulima maana yake ni nini, hakijui kujenga maana yake ni nini, kimezoea kuona hema, hakijui kufuga maana yake ni nini, na maana imekoma. Haleluya. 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 Na watu wengi wanafikiri Kanaani ni mahali pa kuishi kwa muujiza. Kanaani hamnaga muujiza. Muujiza huko jangwani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hivyo ni vipindi. Jana hatukuweza kuingia ndani, lakini nilijaribu kuonyesha mambo machache yatakayokusaidia. Sasa katika hivi vipindi kuna upako ndani ya kila kipindi. Hicho kitu ninachotaka uone. Katika hivi vipindi kuna upako ndani ya kila kipindi. Na ili huo upako ukusaidie kwenye kipindi ulicho nacho, lazima akili yako ijue kipindi ulicho nacho. Na hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili hivyo vipindi vyote viwe vya faida kwako, maadamu vina upako wake. Jana nilikuonyesha, ili uweze kupata kilichoko huko ndani, lazima akili yako ikubali kushirikiana na upako ulioko kwenye hicho kipindi. Na ili ikubali kushirikiana na upako ulioko kwenye hicho kipindi, lazima akili yako ijue hicho kipindi na aina ya upako ulioko ndani ya hicho kipindi. Haleluya. Haleluya. Na mimi nataka nikuonyeshe mistari michache, alafu tutaenda kuomba. Leo tunaombea akili zetu na fikra zetu zitambue majira na nyakati na kusudi lililoko ndani yake. Haleluya. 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 Sasa mimi nataka nikupe muktasari kwa spidi kidogo. Nataka tuangalie kwanza maana ya akili, sababu hapa tunaenda kuombea akili. Sasa usipojua maana ya akili, sasa nina kwenda kwa muktasari, kwa sababu muda wangu ni mchache sana. Kwa nitaenda kwa muktasari. Maana ya akili. Akili ni uwezo anaopewa mtu unaomwezesha kupambanua kati ya mema na mabaya. Akili ni uwezo anaopewa mtu unaomwezesha kupambanua kati ya mema na mabaya. Waraka kwa Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Waraka kwa Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoesha kupambanua mema na mabaya. Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo akili ni uwezo aliopewa mtu ndani yake wa kumsaidia kupambanua mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni uwezo aliopewa mtu ndani unaomsaidia kupambanua mema na mabaya.
Wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kuna vitu vingi ndani ya hizo sentensi, lakini kimoja wapo nachotaka ukione na ukijue ni kwamba utu uzima haupimwi kwa umri, unapimwa kwa akili. So mimi nimesema, Biblia imesema wazima wengi ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kipimo cha kwamba umekuwa sio umri, ni uwezo wa akili wa kupambanua mema na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kukua kiroho sio kuwa na miaka 30 kwenye wokovu. Kukua kiroho sio umri wa ulipookoka. Tukitaka kujua umekuwaje kiroho, tunacheki akili yako inawezaje kuhandle mambo, inawezaje kuhandle weakness yako na weakness ya mtu mwingine. Akili yako inawezaje kuhandle udhaifu wako mwenyewe na udhaifu wa mtu mwingine katika mazingira ulionayo. Ina uwezo gani wa kupambanua mema na mabaya, lakini pia kuhandle weakness yako na ya mtu mwingine. Tukishapima hicho kitu, tutajua umekuwa kiroho kiasi gani. Haijalishi miaka ulionayo ya kiroho, lakini tukitaka kujua ni mtu mzima au bado ni mtoto, hatuangalii muda uliookoka, hatuangalii maandiko ulionayo, hatuangalii huduma ulionayo, tunacheki maamuzi yako kiakili. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaangalia maamuzi ulionayo kiakili. Biblia inasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea wengine. Unajua maana yake nini? Akili ikipungua, uwezo wa kimaamuzi unapungua. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ngoja tusonge mbele kidogo. Kuna tofauti kati ya akili na elimu. Sasa tunapoenda kuomba, usiombee elimu, ombea akili. Kuna tofauti kati ya akili na elimu. Elimu ni uwezo anaopewa mtu wa kumsaidia kufanya mambo kwa ufanisi. Sio kama umeona tofauti yake. Akili ni uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Elimu ni uwezo wa kufanyia kazi hicho ulichopambanua kwa ustadi, au unafanyia kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo elimu ni uwezo unaopewa wa kukusaidia uweze kufanya vitu kwa viwango vinavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mtu yeyote aliyesoma ambaye hana akili lakini ana elimu, akifanya upumbavu, anafanya upumbavu kwa kiwango. Kama umenielewa. Elimu ni uwezo unaopewa wa kukusaidia kufanya mambo kwa viwango. Kwa hiyo akili ni uwezo unaopewa wa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo msomi asiye na akili atafanya upumbavu, lakini hafanyi tu upumbavu, anafanya upumbavu kwa kiwango. Kwa nini? Ana elimu ya kumsaidia kufanya kwa kiwango, hana akili ya kupambanua anachofanya. Kwa tukiingia kuomba, usiombee elimu, ombea akili. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuwekea tu muhtasari, tunaenda mahali pazuri. Kuna tofauti ya akili na ubongo. Kuna tofauti ya akili na ubongo. Wengi wakiombea akili zao wanaombea kichwa. Sisemi kwamba ni mbaya, sababu ubongo unashirikiana na akili, lakini akili haiko kwenye ubongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unasema iko wapi? Mithali sura ya 11 Mithali sura ya 11 mstari wa 29. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe atarithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Kwa hiyo akili iko moyoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Kwa hiyo akili iko ndani ya moyo wa mtu, na ndio maana kama akili inahusika kimaamuzi, moyo wako ukivurugwa, maamuzi yako yanavurugwa. Moyo wako ukivurugwa, kile ulichokuwa unakiona ni kibaya, ghafla kwako kinakuwa chema, kinakuwa cha msingi, kinakuwa cha kile. Maamuzi yako yanavurugwa kwa sababu moyo wa mtu umevurugwa. Anaamua kitu ambacho kabla hajavurugwa ungemwambia aamue, asingeamua, lakini kavurugwa moyoni, kafanya maamuzi ambayo asingetamani kufanya. Kwa nini? Kwa sababu moyo ulipovurugwa na akili inayoamua ilivurugwa. Haleluya, haleluya. Kutoka 35 mstari wa 35. Nikupe tu hii mistari tuweke mahali pazuri. Kutoka 35 mstari wa 35 anasema hivi: amewajaza watu hao akili za moyoni. Hebu sema za moyoni. Anasema hivi, amewajaza watu hao akili ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na katika rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri. Ninachotaka uone, anasema amewatia akili moyoni, amewapa akili ndani ya mioyo yao. Kwa unapoombea akili yako, ombea moyo wako. Kazi ya ubongo inashirikiana na akili kuchakata mawazo, wakati akili inapambanua jambo kutaka kujua ni jema au ni baya. Wakati akili inapambanua lile jambo, inazaa kitu kinachoitwa mawazo. Tumsifu Yesu Kristo. Inazaa kitu kinachoitwa mawazo. Yanazaliwa wapi? Ndani ya akili yako, lakini ikishirikiana na ubongo wako. Mawazo yakizaliwa yanatengeneza kitu kinachoitwa fikra. Fikra manake ni mkusanyiko wa mawazo yanayokubaliana katika lengo moja, na fikra inazaa mfumo wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoombea akili yako pamoja na kuombea kichwa chako, ombea moyo wako, ambako ndiko akili inakokaa na ndiko ambako akili inafanya maamuzi. Kitu gani nataka nikwambie? Kwamba katika mazingira ya kawaida, shetani akitaka kupata nafasi kwako, cheki alipoingia kwenye bustani ya Eden, alipita kwenye akili. Biblia inasema alipita kwenye fikra za Eva, akadanganya fikra zake. Fikra manake nini? Mkusanyiko wa mawazo yanayokubaliana katika jambo moja, yaliyotengenezwa na akili ndani ya Eva. Ndio maana shetani alipomuuliza mara ya kwanza, Mungu amewakataza msile matunda yote, alisema Mungu amesema yote tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya amesema tusile wala tusiaguse, tusije tukafa. Tusije tukafanyaje? Tusije tukafanyaje? Tukafa. Kwa hiyo Eva alikuwa akitazama ule mti, alikuwa anaona nini? Kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Eva alikuwa akitazama ule mti, anaona kifo. Kwa nini? Akili Mwambia siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Mawazo yanamwambia siku ukila hakika utakufa. Maamuzi yanasema siwezi kula kwa maana akili inasema siku nikila hakika nitakufa, na ikamtengenezea mfumo wa maisha. Shetani akaingia akamwambia hakika hamtakufa. Mungu alijua mkila mtafanana na yeye, sababu hiyo hamtakufa. Akapokea information nyingine kutoka kwenye chanzo kingine. Aliporuhusu ndani ya akili zake kupokea ile taarifa, aliporuhusu ndani ya moyo wake kupokea ile taarifa, aliporuhusu moyoni, akili ikadaka ile taarifa. Cheki kilichotokea. Mstari wa 6 anasema alipoona ule mti watamanika macho, wapendeza kwa chakula, wafaa kwa maarifa, akatwaa matunda yake akala, akampelekea na mume naye akala. Kitu gani kimetokea? Mti ule ule ambao alikuwa akiuona, anauona ni kifo, anaona ni mauti. Baada ya maongezi umetamanika, umekuwa ni mtu wa maarifa, unafaa kwa chakula, wapendeza macho. Sio mtu ulibadilika, ni fikra yake ilibadilika. Haleluya. Huwa nawaambiaga wasichana, mtu amekusimamisha huna mpango naye, usisimame. Ukiruhusu kumsikiliza ni mtego wa kwanza. Ukiruhusu kumjibu ni mtego wa pili. Hutajua amebadilisha fikra zako saa ngapi. Haleluya. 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 Kitu gani nataka nikwambie? Akili ya mtu ndani inahitaji kushirikiana na Roho Mtakatifu ili iweze kushirikiana na upako ulioko ndani ya msimu ulioko kwenye Kutoka 36 mstari wa 2. Kupewa mstari alafu nikwambie pointi nyingine. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili kuifanyia kazi hiyo, kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Kitu ninachotaka kiingie ndani ya moyo wako ni kwamba akili iko ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana Biblia inaposema linda sana moyo wako, ni kwa sababu umebeba vitu vingi vya maisha yako, na shetani akitaka kukuvuruga atavuruga moyo wako. Pointi ya tatu, kazi ya akili. Kazi ya akili. Kazi ya akili ni kukupa ufahamu wa kujua ya kupasayo kufanya na namna ya kufanya. Kumbuka, elimu inakufanya ufanye kwa ustadi, lakini akili inakupa ufahamu wa ya kupasayo kufanya na namna ya kufanya. Elimu inakupa kiwango cha kufanya. Haleluya. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Mstari kuanzia wa 21 na wa 22. Nataka 21 na 22 nasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akarushwa upesi, akanigusa panapo dhabihu za jioni, akaingia akaongea nami akasema, sikiliza anachosema: E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Haleluya. Haleluya. Nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu. Kwa hiyo kazi ya akili ni kukupa ufahamu. Ufahamu wa nini?
Akusaidie. Ninajua wengi moyoni wamekataa, lakini twende pole pole. Danieli aliposoma kitabu cha Yeremia sura ya 25 alijua miaka ambayo Mungu aliahidi kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Babeli. Na alipojua ile miaka, Biblia inasema akaanza kuomba na kufunga. Alipoanza kuomba na kufunga, maanake alikuwa na upako juu yake uliomfanya akafunga wiki tatu, anafunga, anaomba, ana upako ndani, anaomba, ana upako ndani, anaomba, anafunga, anaomba, anafunga, anaomba, anafunga, anaomba, anafunga. Alafu malaika anatokea, haji na jibu la maombi, anakuja na akili. Anasema nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu una upako alafu unaomba nje ya ufahamu. Kwa nini unaomba nje ya ufahamu? Akili. Na akaanza kumwambia kwenye hesabu ulizopiga yamesalia majuma 70 ili hicho kilichonenwa kitimie, ili hicho unachoombea kitimie. Bado majuma 70 kwenye mahesabu uliyofanya. Wewe unaomba Mungu hivi, lakini kwenye hesabu ya Mungu sawa na ahadi yake yamesalia majuma 70. Kwa hiyo huo upako unaouona juu yako ni upako unaokuja kukuandaa ya kwamba saa inafika, Mungu anataka uingie kazini. Lakini tumeshangaa sana mbinguni, tumeona umeleta oda watoke leo, umeleta oda watoke kesho, lakini ratiba ya mbinguni inasema kuna majuma 70 yamesalia. Nimekuja nikupe akili upate ufahamu wa kujua namna ya kuomba. Mwambie mwenzio, hii ni fire. Haleluya. Haleluya. Nimekuja nikupe siki yako maombi. Unahitaji kwenda mbele za Mungu na kumuuliza, ninahitaji akili, ninahitaji ufahamu namna ya kuombea hili jambo. Haleluya. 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 Nahitaji ufahamu wa namna ya kuombea hili jambo. Si kila maombi yatajibiwa kwa staili unayotaka yajibiwe. Si kila upako unaweza ukautumia kwa namna unavyotakiwa kutumia. Danieli alikuwa na upako wa kuomba, alikuwa na upako wa kufunga, alikuwa na upako wa kusoma vitabu, alikuwa na upako wa utumishi, lakini akili ilipoleta shida, kuna namna maombi yake hayakujibiwa. Si kwa sababu mbinguni hayakwenda, ila hakutumia akili pamoja na upako. Alitumia upako peke yake, akaacha akili. Malaika anakuja anamwambia, no, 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 huwezi kwenda hivyo. Unataka kutumia vizuri upako wa maombi, tumia na akili pia. Kwa nimekuja nikupe akili upate ufahamu, na ukipata ufahamu utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, Roho mwenyewe huugua kwa kuombea kusikoweza kutamka. Yeye ajuaye nia ya Mungu huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unajua ni kwa nini unahitaji msaada? Ni kwa sababu kuna namna Mungu anamtaka mume wako awe na kuna namna wewe unamtaka awe. Kwa Mungu akikupa upako bila akili, utaomba awe vile unavyotaka wewe, na utashangaa hawi. Sasa Biblia inasema huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, sio kama upendavyo wewe. Kuna namna Mungu anataka mke wako awe, kuna namna Mungu anataka watoto wako wawe, kuna namna Mungu anataka kiongozi wako awe, lakini unamwombeaje? Unayo akili ya kwenda mbele za Mungu kujua mapenzi ya Mungu juu yake, ili ukiomba usiombe tu kwa roho. Paulo anasema nitanena kwa roho na nitanena kwa akili pia, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Hakuacha roho, hakuacha akili. Sasa wapendwa wengi wamebeba roho, wameacha akili.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo amesema nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Sija ya kukupa upako, sija ya kuleta maombi yako, majibu ya maombi yako. Nimekuja nikupe akili ya kutumia vizuri upako ulionao. Umefunga siku 21, mbinguni tumesikia, lakini wamenituma sio kuleta jibu, wamenituma nikuletee akili upate ufahamu, kwa maana hizi siku 21 ulizoomba majibu yake bado hayawezi kuja kwa sasa. Umeomba nje ya ufahamu, umeomba nje ya kile ulichotakiwa kuomba, na kwa sababu hiyo nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Kitu gani kinatokea? Akili kwa Danieli ilikuwa ni ya muhimu kama vile ambavyo upako ulikuwa ni wa muhimu kwake. Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Sura ya 5 mstari wa 20. Anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Hebu sema amekwisha kuja. Wangapi wanaamini Yesu alishakuja? Amesema hivi: nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili, sio roho peke yake. Wangapi wamepewa akili na Yesu? Amekwisha kuja naye ametupa akili. Sasa wengi akili hatupokei, tunapokeaga upako. Upako ukija, uliza kwanza, umekuja na akili? Kwani hujawahi kuona mtu anapata upako na ufunuo kidogo tu alafu anapotea? Unajua kinachompotesha nini? Uwezo wa kupambanua, ambao uko wapi? Kwenye akili. Anapata tu kiufunuo kidogo, kapotea tayari. Ukimuuliza roho kasema, amekuja kutupa akili ya kwamba naye amekuja kutupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Unisikilize mtu wa Mungu, Yesu hakuja tu kumfunua Baba kwetu, alitupa akili za kumjua Baba. Kumjua Baba hakutegemei tu upako, kumjua Baba hakutegemei tu kusoma neno, kumjua Baba hakutegemei tu kuomba na kusali. Inategemea unasoma neno katika akili ipi na katika ufahamu upi. Inategemea unaomba na kusali katika akili ipi na katika ufahamu upi. Inategemea unatumika katika akili ipi na katika ufahamu upi. Na kama huizoeshi akili yako kutaka kumjua Mungu na kumtafuta Mungu na kuchunguza maandiko na kuchunguza nyakati ili umwone Mungu ndani yake, kiwango chako cha kumjua Mungu hakitakaa kikue. Kwa nini? Ametupa akili za kumjua. Maana tunahitaji akili katika kumjua Mungu. Ndio maana wengi tulio wengi, hasa watumishi, ukisoma mstari usipouelewa unafunika, unatafuta unaouelewa. Ukishaona hivyo, manake una uvivu wa akili. Haleluya. Ninakumbuka wakati naandika kitabu cha Ulimwengu wa Roho, nilitafakari mstari mmoja siku tatu. Sio siku tatu kwamba masaa, siku tatu nzima. Unautafakari, kichwa kinauma, unaenda unalala, unarudi unatafakari, unaenda unalala, unarudi unatafakari, mpaka upate kile ambacho ulikuwa unakisikia moyoni. Inakugharimu siku tatu, mstari mmoja. Anayekuja kusoma anasoma sekunde 10. Ni rahisi kufunika ukasema, sijaelewa, ngoja nitafute ninaojua. Utabaki hapo ulipo.
Mafuta na akili, ili kusaidia kupambanua, kujua kilichoko ndani ya hicho unachosoma. Ndio maana usipoombea akili zako, kuna kiwango cha kumjua Mungu hutakaa ukione kwenye maisha yako. Unataka kumjua Mungu, usiombe tu upako. Omba upako unaokuja na akili, ili akijifunua kwako ujue huyu ni Mungu, huyu sio Mungu. Akija kama malaika wa nuru ujue huyu ndiye, huyu siye. Akili yako iwe na uwezo wa kupima mambo. Ndio maana kuna vitu vingine, saa nyingine mafuta ulionayo kwenye akili ya kupambanua ina uwezekano kabisa wa kukuambia kwamba hiki ni sawa, hiki si sawa, lakini shida ni kwamba umeizoesha akili yako kupambanua. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, ngoja tuende pointi nyingine. Mungu amekataa kutegemea akili na sio kutumia akili. Mungu amekataa kutegemea akili na sio kutumia akili. Mithali sura ya 3 mstari wa 19. Mithali sura ya 3 mstari wa 19 anasema hivi: kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake alifanya mbingu imara. Hebu sema kwa akili zake. Kwa akili zake. Kwa hiyo Mungu alitumia akili kuumba mbingu na nchi. Tunaenda sawa? Alitumia neno, lakini Biblia inatuambia kwa akili zake alifanya imara mbingu. Kwa hiyo Mungu alitumia akili. Angalia Mithali 23. Mithali 23 mstari wa 4. Anasema hivi: usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Acha kufanyaje? Kuzitegemea akili zako mwenyewe. Hajasema acha kuzitumia akili zako, amesema acha kuzitegemea. Kutumia na kutegemea ni vitu viwili tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kutumia na kutegemea ni vitu viwili tofauti. Alichokataa Mungu sio kutumia akili, alichokataa Mungu ni kutegemea akili. Na kwa sababu wengi walijua kwamba Mungu amekataa kutumia akili, wakishaokoka wakapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, wakawa na upako, wakajisikia Mungu anawasemesha, wakawa na neno ndani yao, wanaweka akili pembeni, wanasema Bwana amesema tusitegemee akili, wanaacha na kutumia. Haleluya, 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 haleluya. Mithali sura ya 3, kupeni mistari alafu kuna pointi moja hapa tutaomba. Mithali sura ya 3 mstari wa 19. Mithali 3 mstari wa 19. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake alifanya mbingu imara. Nena mstari wa 3. Hiyo hiyo 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nenda Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 34, 15:34, anasema hivi, huyu ni Paulo: tumieni akili kama ipasavyo. Unasikia anachosema? Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Nimenena hayo nisiwafedheheshe. Paulo anasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo. Maana yake nini? Huku Mungu anakataza tusitegemee akili, yeye ametumia akili. Paulo anatuambia tutumie akili. Maana yake kuna tofauti kati ya kutegemea akili na kutumia akili. Maana yake kutumia akili kutakusaidia kupambanua kati ya mema na mabaya, lakini si kuzitegemea ya kwamba zenyewe ndiyo chanzo cha wewe kufanya hicho unachofanya. Zinakusaidia kujua kipi cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna upako unakuwepo kwenye majira ya mwanadamu, na ili huyo mtu ajue aina ya majira aliyonayo na aina ya upako ulioko ndani ya majira, hana kutumia akili ili apate ufahamu wa kujua kipindi alichonacho, apate ufahamu wa kujua majira alionayo, apate ufahamu wa kujua aina ya upako ulioko kwenye majira alionao, ili aweze kutumia kwenye hayo majira, aone kilichofichika ndani ya hayo majira. Haitoshi tu majira kubeba upako, lakini akili yake lazima ishirikiane na huo upako ili kinachotakiwa kutokea kitokee. Lakini kama upako wa majira ukaja, alafu huyu mtu akautumia bila akili, huwa na uhakika malaika atakuja, na akija hataleta majibu ya kile unachoomba, atakuja atakusemesha, nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Sio kwamba upako huna, upako unao, lakini nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Roho Mtakatifu atakuja atakusemesha, nimekuja nikupe akili upate ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna upako uko kwenye majira haya ulionayo, kuna nguvu za Mungu ziko kwenye majira haya ulionayo, na haya majira yamebeba kitu kwa ajili ya maisha yako, lakini akili yako inatakiwa kushirikiana na huo upako ili kilichoko kwenye majira kizaliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Luka 19:41 mpaka 44. Luka 19:41 mpaka 44. Luka 19:41 mpaka 44. Anasema hivi: alipofika karibu aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Hebu sema laiti ungalijua. Kumbuka, nimekuja nikupe akili pata ufahamu. Sasa Yesu anasema hivi, anawaambia huu mji hivi, laiti ungalijua ya kupasayo amani katika siku hizi, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuzuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hebu sema hukutambua majira. Sababu ya kutambua nini? Sio upako, akili. Haleluya, haleluya. Maana yake nini? Kuna upako uliachiliwa kwenye huu mji, kuna namna Mungu aliutembelea huu mji, kuna namna Mungu alionekana kwenye huu mji, kuna namna Mungu alijifunua kwenye huu mji katika majira fulani. Na alipokuwepo mjini hawakujua, hawakutumia ile nafasi, hawakutumia ile fursa, kwa namna ambavyo Laiti ungalijua kuna majira ya kujiliwa kwako yalitokea. Kuna kipindi Mungu alikuja kwako, kuna kipindi Mungu alikutembelea, kuna kipindi Mungu alileta kitu ndani yako, na kuna upako ulikufunika kwa ajili ya kitu ambacho Mungu alikusudia kwenye yale majira. Lakini kwa sababu hukujua, haukujua cha kufanya, haukushirikiana na ule upako, haukushirikiana na kile kipindi, na kwa sababu hiyo kimepita. Na kwa sababu kimepita, kuna kitu ulitakiwa upate ndani ya ule upako, ndani ya kile kipindi, hujakipata, na kwa sababu hiyo huna ulinzi hapo ulipo. Haleluya. Ndio maana kila kipindi kina majira yake. Kama Mungu amekupa nafasi mahali, maanake kuna upako kwenye hiyo nafasi ndani ya hicho kipindi, kuna upako kwenye hiyo position ndani ya hicho kipindi, lakini huo upako unadai akili, huo upako unadai kutumia akili ili ujue kusudi la Mungu lililoko kwenye hiyo nafasi na uweze kutenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Kuna saa Mungu anaweza kukutanisha na mtu yako ambayo hukufikiri kwamba utakutana naye, hukufikiri kwamba atatokea kwenye maisha yako, na anaweza akaja na ukaona ni kawaida kabisa, na anakuja, na anapokuja kuna upako unakufunika ili alichobeba kwa ajili yako uweze kukipata, na ulichobeba kwa ajili yake aweze kukipata. Usiposoma hayo majira na ukajua cha kufanya, unakuja kumuhitaji wakati hayupo. Haleluya. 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 Ndio maana kuna saa unakaa unasema, Mungu angeniweka na fulani, Mungu angenipa tena fulani, Mungu angenipatia tena fulani, Mungu angemrudisha fulani. Ukishaona mambo ya namna hiyo, kuna kitu alibeba kwenye hicho kipindi hamkudaka, hamkuweza kukipata ndani yake, na ni kwa sababu hamkutumia akili, kutumia upako ulioko kwenye kipindi ambacho Mungu amemleta kwenu ili mpate alichobeba kwa ajili yenu. Akishaondoka ndipo mnagundua kwamba kuna kitu alikuwa amebeba kwa ajili yenu, lakini hayupo tena. Inawezekana hayupo duniani tena, inawezekana hayupo kwenye hiyo nafasi tena, inawezekana position alionayo hawezi kufanya tena, lakini ndio mnakuja kujua kwamba kulikuwa na kitu alikuwa amebeba. Haleluya. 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 Kwa lazima akili iingie kazini kushirikiana na upako wa majira. Okay. Ngoja tena. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 36. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi wa 36. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Hebu sema atakuja juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika, kwa maana kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nachotaka uone nini? Mariamu anauliza, litakuwaje neno hilo? Malaika anamwambia, Roho wa Bwana atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Kitu gani malaika anajaribu kumwambia Mariamu? Anajaribu kumwambia, tangu saa ulipobeba mimba ni nyakati nyingine kwako. Saa ulipobeba hiyo mimba ni nyakati nyingine kwenye maisha yako, na kuna upako umekufunika kwenye hizo nyakati, wakati wote wa ujauzito wako, wakati wote wa kuzaa huyo mtoto, wakati wote wa kulea huyo mtoto, uko upako maalum utakufunika kwenye huo wakati, kwenye hizo nyakati. Na sijui kama waliokuwa na Mariamu waligundua kuna upako maalum amebeba kwa ajili ya saa ile. Inawezekana walimuona ni binti tu amepata mimba mtaani, ni binti tu alikuwa na kijana hapa anaitwa Yusufu, wamekaa hapa, Tunaona ana mimba, ghafla tunaona ni mjamzito. Hata Yusufu hatujui aliko. Sasa hiyo amejificha, anapanga kutoroka. Inawezekana walikuwa wanamwangalia kwa namna alivyokuwa wanamwangalia, na nakwambia kwa season ile kulikuwa na upako maalum juu ya Mariamu, kulikuwa na nguvu maalum ambayo ilikuwa juu ya Mariamu, si kwa sababu ni Mariamu, ni kwa sababu kuna alichobeba cha Bwana kwenye zile nyakati, kuna alichobeba cha Bwana kwenye ule muda, kuna alichobeba cha Bwana kwenye mazingira aliyokuwa nayo, kwa namna ambavyo lazima Mungu ampe upako maalumu kwa ajili ya kulinda hicho alichobeba. Na Mariamu hakujua, akapata shida. Ndio maana alipofika kwa Elizabeth, sijui hata kama yeye alijua kwamba anao upako juu yake, lakini alipofika kwa Elizabeth, Elizabeth akaona ule upako, Elizabeth akajiwa na Roho wa Bwana, akaimba akasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu amenijia? Imekuwaje nimemwona mama wa Bwana wangu amekuja kwangu? Upako ukawafunika, wakaanza kuimba utenzi, wakaanza kuimba utenzi. Mariamu aliyekuwa na huzuni akaanza kusema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Kitu gani kimetokea? Ghafla amegundua sio mtu wa kawaida tena. Ghafla amegundua kuna upako wa majira huko juu yake, kuna upako wa nyakati huko juu yake, kuna upako wa season mpya huko juu yake. Gundua baada ya Elizabeth kujua huyu sio mtu wa kawaida tena, hata kama hawajajua alikopata hiyo mimba, kuna kitu nimeona juu yake ambacho tangu nimjue Mariamu sijawahi kukiona, tangu nimfahamu sijawahi kukiona. Ninajua ni ndugu yangu kabisa, ninajua alivyo, lakini kuna kitu nimeona ambacho sijawahi kukiona, na sijui kama Mariamu alikuwa anajua hicho kitu, lakini Elizabeth aliona. Swali langu nataka nikuulize, ni watu wangapi umewaona wamebeba cha Mungu kwa saa hii? Unajua kama kuna ambacho Mungu amekubebesha saa hii? Unajua mtu aliyebeba cha kwako kwa nyakati hizi? Unajua nani amebeba cha Mungu kwa nyakati tulizo nazo? Kama akili yako hautajua, hutajua kutumia upako ulioko kuvuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio upako wa nyakati, upako wa nyakati. Lazima akili ingie kazini ili uweze kutaka kujua kwamba kuna upako wa majira na huo upako uko kazini. Haleluya, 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 haleluya. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41. Nikupe mstari. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33. Ni mistari mingi kidogo, lakini nitasoma kwa kuruka. Mstari wa 33. Ukiweza nenda kasome yote, lakini kuna mistari michache ambayo ninataka tuitazame pale. Anasema hivi, mstari wa 33 anasema, baada ya Farao basi Farao na ajitafutia mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao afanye hivi. Kwa hiyo unakuta Yusufu anatoa ushauri pale, kitu gani Farao afanye. Ni baada ya kutoka jela, katafsiri ndoto ya Farao, alafu anamwambia kuna miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo hii miaka 7 ya shibe, tafuta mtu mwenye akili. Hebu sema mwenye akili. Tafuta mtu mwenye akili na hekima, mweke juu ya nchi yote ya Misri, akusanye chakula cha hii miaka 7 ya shibe chote, ili kisaidie nchi miaka 7 ya njaa inayokuja. Kwa akampa na ushauri kitu cha kufanya. Sasa anasema hivi, mstari wa 37, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa zake, sikiliza kitu ambacho Farao anasema. Farao akawaambia watumwa zake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu Fahamisha hayo yote, hapana mwenye akili. Si kama umeona mstari. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili. Kule amesema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu, sivyo? Lakini akili ndio iliyomfanya kufahamu. Si kama umenielewa. Kule amesema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Halafu huko anasema kwa kuwa Mungu amekufunulia hayo yote, amekufahamisha hayo yote, hakuna mtu mwenye akili na hekima kama wewe. Maana yake nini? Roho wa Mungu aliyoko juu yako akishirikiana na akili iliyoko ndani yako wamekufunulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Anataka kusema pamoja na roho wa Mungu niliyemwona juu yako, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Lakini pia nimegundua ya kwamba kuna akili iko ndani yako ambayo Mungu ameiweka. Si tu kwamba umepata ufunuo, umepata ufunuo, lakini pia umetoa na maelekezo ya nini cha kufanya, umetoa na ushauri wa nini cha kufanya, umejua tatizo, umetoa suluhisho na umetoa mikakati ya nini cha kufanya. Pamoja na roho wa Bwana aliyeko juu yako, ninajua kuna akili iliyokusaidia, kuna akili iliyokuwezesha kuyajua haya uliyoyajua, na hakuna mwingine mwenye akili kama wewe. Na kwa sababu hiyo ninakuweka juu ya ufalme wangu. Ni mimi peke yako nitakuwa mkubwa kuliko wewe, lakini baada ya mimi utafuata wewe. Farao akavua pete yake akampa Yusufu, akamvika nguo nzuri, akachukua gari lake la pili akampandisha juu yake. Biblia inasema tangu pale Yusufu akatembea kwenye nchi yote ya Misri, anakusanya chakula, ameweka na wizara pale, ametengeneza na wizara, anakusanya chakula kwenye nchi ya Misri. Watu wakapiga magoti mbele zake. Oh, alikuwa jela, ametoka jela, ameenda kutafsiri ndoto. Kutokea kutafsiri ndoto amekuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Lakini kitu gani kilimsaidia? Alikuwa na roho wa Bwana juu yake, lakini alikuwa na akili ya kumsaidia kujua majira yaliyoko na ya kwamba upako wa Misri wa saa ile uko juu yake. Oh, hatima ya Misri ya saa ile iko juu yake. Akatoa na maelekezo, akatoa na kila ambacho Mungu alimpa kusema. Lakini Farao akagoma, akasema kwa akili ulionayo sina uhakika kama nitapata mtu mwenye akili kama ya kwako. Oh, nenda kakae kwenye hiyo nafasi ya akili ulionayo, ninajua unaweza hiyo nafasi. Akawekwa kwenye nafasi. Kitu gani kimemweka? Sio upako peke yake, ni upako na akili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lazima utumie akili kuomba Mungu akufunulie. Luka 24 anasemaje? 45, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? Na maandiko. Kwa hiyo tunapoenda kuomba leo, tunaenda kuomba akili zifunuliwe. Akili zifanyeje? Akili zifanyeje? Ninakwambia upako ukakaa juu yako na akili ikakaa juu yako, hata kama hawataki kuwa kiongozi, utakuwa tu kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye uliyebeba mawazo ya muda. Wanayataka watakuja kwako. Haleluya, haleluya. Nyakati wa kwanza 12:32.
Wanataka hadi mademu kuna wanataka hapa hapa.
Nyakati wa kwanza 12:32. Ukimaliza hii utafunga daftari lako, utashika sadaka. Nyakati wa kwanza 12:32. 12:32. Anasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Hebu sema za kujua nyakati. Watu wenye akili za kujua nyakati, wakijua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa watu 200 Wakijua akili za kujua ya wapasayo Israeli kutenda katika nyakati. Kujua kwao akili, kuwa kwao na akili za kujua nyakati na yapasayo kutendwa katika nyakati kuliwafanya wakawa viongozi wa ndugu zao. Haleluya. Na anasema ndugu zao wote wakawa chini ya amri zao. Kitu gani kilitokea? Ni kwa sababu wakitaka neno la nyakati wanajua kuna wana wa Isakari. Wakitaka kujua cha kufanya kwenye nyakati, upako uko juu ya wana wa Isakari. Lakini nakwambia haukuwa upako peke yake, walikuwa na upako wa kujua majira na nyakati, lakini pia walikuwa za kuwasaidia kujua cha kufanya katikati ya hayo majira na nyakati. Ndio maana tunataka tuombe. Kuna watu wengi nyakati tulizo nazo akili zao zimestaki, hazifanyi kazi tena. Walikuwa na kazi zimekufa, walikuwa na biashara zimekufa, walikuwa wanasafiri hawasafiri tena, na akili zao zimestaki kwa namna ambavyo hawaendi tena mahali walikotakiwa kwenda, hawasogei tena. Lakini nakwambia huko upako wa Bwana kwenye nyakati hizi. Jana nilikwambia kwenye tanuru Mungu yupo, kwenye moto Mungu yupo, kwenye maji Mungu yupo, na upako wake uko kwenye tanuru, uko kwenye moto. Haijalishi mazingira tulionayo, niko hapa kukwambia katika hizi nyakati Mungu yupo, na kama Mungu yupo, upako wake upo, na kama upako wake upo, unahitaji akili kukonekti na upako ulioko kwenye haya majira, akili kukonekti na upako ulioko kwenye haya mazingira, akili kukonekti na upako wa majira tulio nayo, ili ujue cha kufanya katika majira tulio nayo. Na ninakwambia ukijua cha kufanya, oh, kuna watu watakuja nyuma yako kwa sababu wao hawana cha kufanya, hawajui cha kufanya, hawajui kitu gani kitokee, lakini una neno la nyakati na unajua cha kufanya ndani ya hizi nyakati, na akili yako inafanya kazi katika hizi nyakati. Uwe na uhakika hautakwepa kuwa kiongozi mahali popote, hata kama hawatakuchagua, lakini moyoni mwao utakaa kama kiongozi. So kuna kitu ambacho wanasubiri ufanye kwanza, wao ndio wafanye. Wanasubiri useme kwanza, wao ndio waseme. Kitu gani kinatokea? Upako wa nyakati uko juu yako. Shika sadaka yako. Mungu aliye hai, tunasema asante kwa neema na upendo na uaminifu wako mkuu. Tunajiachia tena saa hii mikononi mwako tunapoenda kutolea sadaka. E Bwana, akili zetu zipate matunda na matokeo uliyokusudia sasa na mapenzi yako. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Watu ukuwepo jana. Jana ziligawiwa bahasha maalum. Tafadhali kama ukuwepo na ungetamani uweze kupata hiyo bahasha kwa ajili ya sadaka yako maalum na maombi yako maalum, tafadhali inua mkono ili uchukue hiyo bahasha. Na wewe unayetutizama na kutufuatilia kupitia The Servant Media na watengeneza boma pia, mahali popote ulipo, tunakukaribisha uweze kutoa sadaka yako kupitia hizo namba ambazo zimewekwa hapo chini. Na nikukumbushe pia kwenye mkesha wa kesho, tutakuwa na mkesha kesho. Ikiwa unaweza kusafiri, tafadhali kutoka mkoani kwa hapa uliyeko Tanzania, unaweza kuja kabisa kesho ukasafiri kutoka mahali popote ulipo ukaja hapa Emmaus Center tukaungana pamoja. Tutakuwa na maombi maalum kwa siku ya kesho kwa ajili ya masuala ya kiuchumi. Wapendwa, tunapozungumza juu ya swala la kiuchumi, hakuna mtu hapa utahepa, wote tunahusika. Kwa hiyo tafadhali, ni mkesha muhimu, usijipange kukosa. Na hiyo bahasha ambayo umechukua, kumbuka unakaa na Mungu na Roho Mtakatifu, naweka humo sadaka na maombi yako, na tutaanza kurudisha hizo bahasha kwenye mkesha kesho usiku. Usirudishe mchana, kesho usiku ndio tutaanza kurudisha hizo bahasha. Kwa namna moja au nyingine hautaweza kuja kesho mchana, basi utarudisha hiyo bahasha Jumamosi au Jumapili, siku ya mwisho. Na nipende kuchukua nafasi hii nikuombe tu kwa dakika kidogo niweze kumleta kwenu ndugu yetu. Tafadhali dada atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia kitu kizuri alicho nacho. Tafadhali, tukiwa katika uwepo wa Mungu, tunaomba tumsikilize.
Tumsifu Yesu Kristu. Nipo mbele yenu kwa niaba ya stafu ya Saulio Agape Academy ambayo kwa sasa inaitwa St. Agape Open School. Kwa kifupi ni kwamba jina hili hatujalibadilisha kwa wakati huu. Wakati marehemu Joseph Ulio akiwa hai, mwezi wa 7 kwenda wa 8, nakumbuka aling'ang'ana kubadilisha jina la Ulio litoke katikati ili ije iitwe St. Agape Open School, akidai kwamba mimi naweza nikafariki lakini taasisi yangu naamini itaendelea. Nipo hapa kwa ajili ya kutangaza fomu na kituo cha St. Agape Open School ambacho kipo Kibo. Kinapokea wanafunzi wa kutwa na wanafunzi wa bweni kwa bei rahisi sana. Wanafunzi wa kutwa wanalipa shilingi 300,000 kwa mwaka, ambayo wanalipa kwa awamu 4. Wanafunzi wa bweni wanalipa 1,500,000 kwa mwaka, ambayo nayo wanailipa kwa awamu 4. Na pia kituo chetu kinalea watoto katika malezi ya elimu na malezi ya kiroho pia. Kinawakaribisha watoto wote ambao hata kama mtoto wako umeona kabisa huyu mtoto amegoma shule, kwetu sisi tunamkaribisha mtoto huyo. Cha kwanza tunamfanyia ushauri na pia tunamchukua, na tunaamini kabisa watoto wengi wamefikia malengo yao na ndoto zao. Fomu zetu zipo hapa kwa Eva, zipo kwa Kakamtei pia, zitakuwepo kwa Ndumiwe, zitakuwepo na kituo cha kibanda cha mkaa Mbezi. Karibuni nyote, kituo chetu kipo hai, na wakati bado marehemu Joseph Ulio akiwa mzima alipanga timu ya stafu na aliweka walimu wa kutosha mpaka wa akiba. Hivyo tusikate tamaa, kituo chetu kinaendelea na kipo hai na kinalea watoto, na mpaka saa hizi tunajivunia kwa sababu katika vyuo vikuu vyote vya Tanzania tuna watoto ambao wamesoma katika shule yetu na wapo huko vyuo na wametimiza malengo yao. Karibuni sana.
Madam Sesi. Ninaamini ujumbe umeeleweka, utafika. Kama unahitaji fomu na mtoto unahitaji kusoma, unahitaji kujiendeleza kwa namna moja au nyingine, basi karibu sana, tunakukaribisha. Lakini pia kabla sijamleta mtu mwingine hapa ambaye amewahi kufika hapa, mkononi kwangu ninacho kitini, sio kipeperushi, kitini. Na kitini hiki kimeandaliwa na Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Viongozi wetu wametuandalia hiki kitini. Ndani ya hiki kitini kuna mpango kazi mzima wa mwaka 2022, ratiba na matukio yote tutakayokuwa nayo kama Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam mwaka 2022, kila kitu kiko humu. Lakini pia na viongozi wenyewe wako hapa na majina yao na picha zao. Na maana kwa ufupi tu kidogo juu ya Karismatiki ni nini, ungetamani kujua madhumuni ya Karismatiki, vimewekwa hapa angalau kwa ufupi. Na kinauzwa sio bure, kwa pesa kidogo kabisa isiyokuwa ya kibiashara, kwa shilingi 500 tu peke yake. Na ni muhimu sana kila mkarismatiki na viongozi uweze kupata hiki kitini. Ngeukie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie uhakikishe unapata hicho kitini. Tafadhali 500, naamini kila mtu hapa una uwezo wa shilingi 500. Na uwezo ukanunua kikundi chako cha sala au kwenye huduma yako. Vinapatikana kule nyuma kwa ushers, wahudumu na stafu, au kwenye duka la vitabu. Lakini wakati huo huo pia viongozi wote ngazi ya huduma jimbo, wale viongozi watano ngazi ya jimbo, Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam ngazi ya jimbo, na kamati za huduma, Jumapili saa 4 kamili mahali hapa Emmaus, mfike bila kukosa. Mlezi wa Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam ana neno anataka kuzungumza na nyinyi. Unaposikia ujumbe huu tafadhali, na unahusika, hakikisha unaufikisha kwa viongozi wenzako ambao pengine hawajapata hii taarifa. Lakini pia ungetamani kupata haya mafundisho ambayo tumeendelea nayo hapa leo ikiwa ni siku yetu ya 7. Yanapatikana ukiyahitaji kwa audio CD au DVD, au ungehitaji kupata flash tangu siku ya kwanza, utamwona ndugu yetu hapa, utawasiliana naye na utaweza kujipatia kwa bei nzuri kabisa isiyokuwa ya kibiashara. Lakini pia tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi wa 12 kutakuwa na kongamano kubwa la vijana, Youth Impact Camp, litafanyika Pugu Sekondari, na unamsajili kijana wako kwa bei kidogo tu, shilingi 50,000 kwa ajili ya chakula na maradhi, na kutakuwepo na mambo mazuri. Kwa hiyo kule mwishoni unajisajili pale nyuma kwa ajili ya kupata huduma hiyo muhimu. Na kwa kumheshimu Mungu tena nimlete kwenu huyu mzee wangu, nadhani mnamfahamu, naye analo jambo, ni kuombe tumsikilize.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Sasa mimi nimekuja na jambo sio la kawaida sana, lakini naomba unisamehe.
Hadi kikwetu wewe toa vichekesho vya kikwetu hapo.
Haya, sawa.
Toa vichekesho hebu kidogo kikwetu bwana.
Sasa mimi naitwa ndugu Mtema, na wangapi wanatoka Mwanza?
Niambie kikwetu.
Mwanza, kama umewahi kufika Mwanza, umewahi kufika Mwanza?
Hadi kikwetu wewe una
Pale Mwanza na Karismatic tangu miaka ya 90.
ai.
Na tuna mratibu wa zamani pale Mwanza anaitwa ndugu Sanslaus Matani.
Ai. Kwako.
Huyu ndugu ameumwa kule Mwanza, akasafirishwa akawa hapa Muhimbili kwa muda kama wa mwezi mmoja sasa, lakini wamempima wamekuta ana kansa kwenye koo.
Pepo kama mimi hapa hamna. Sasa je. Hebu dada kikwetu nini? Hiyo.
Juzi wakapasua wakaona kuna kansa imezidi sana na imeunganika kabisa na utumbo, na hivyo haiwezekani kufanya kitu, akafunga mara moja, na watampa discharge leo au kesho ili aweze kurudi Mwanza.
Wakapasua nini sasa?
Sasa tumekaa tumeona kwa hali aliyokuwa nayo, akitiwa kwenye basi aende Mwanza atafia hapa Chalinze. Kwa hiyo wazee wameomba tufanye mpango angalau tumpeleke kwa ndege. Tulikuwa wachache wakati anakaa hapa, lakini sasa tunafanya michango ili tupate tiketi ya ndege. Pengine inaweza kuwa 400,000, 450,000, hatuna uhakika. Kwa hiyo tumeona pamoja na watu wengine, mzee Mishiri ameshachanga pale karibu 100,000, imeingia kwenye simu yangu. Mimi mwenyewe nimechanga shilingi 50,000, tumepata kidogo 150,000 tayari. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu mlioko hapa tumchangie huyu ndugu Stan Matani. Alikuwa mratibu wa pale Charismatic Mwanza karibu miaka 15. Na kwa kipindi kuanzia mwaka 2000 ndio tulikuwa tunakwenda naye kule Musoma, Bunda, na sio ni wapi Ukerewe, Shinyanga, Geita, kote huku akiwa mratibu pale. Tukifanya connect na hapa Dar es Salaam, tunapeleka watu, wanapeleka injili. Amefanya kazi kubwa. Amefanya kazi kubwa wakati wa Askofu Mayala, yeye mwenyewe pia alipenda Charismatic, akawa anamtumia ndugu kwenda kuhubiri na kupeleka injili kila mahali. Huko Musoma, huko Mwanza, mpaka Bunda yote, mpaka Shinyanga, mpaka Geita yote, huyu ndugu amefanya kazi sana. Kwa hiyo tumeona kwa kweli hatuwezi kumtupa akaenda ishie njiani hapa alafu ashushe waanze kutafuta tena magari mengine. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una chochote hapo ulipo, naomba niwaite ushers wakae hapa tupate chochote tuchange hapa, angalau tupate zilizobaki hizo tuweze kumpatia ili aweze kwenda Mwanza. Mnasemaje? Amina. Kama amina, piga makofi kwa Yesu Kristo. Thank you. Naomba ushers, dada tusaidie kidogo hapa. Kama kuna mwingine, wengine wanahesabu, kama kuna mwingine unaweza kuchukua kikapu aje tumalize haraka, maana tunahitaji maombi. Amina. Tunahitaji karibu 400,000 hivi au 400,000. Kaa hapa yes. Kama 400,000 namna hii. Isipopatikana sitoke hapa, nitarudia tena. Kwa hiyo kwangua kwangua kabisa tumalize kazi. Amina. Haleluya, haleluya. Yes. Saidiani jamani wa Charismatic. Tangu zamani sisi wa Dar es Salaam tulikuwa tunawafunza wageni wetu wote kutoka mikoani, tunawalisha hapa. Hata wengine tunakwenda tunapiga injili pale ndani, watu ambao hawana ndugu wanapokea Yesu Kristo tunawasafirisha pia. Kwa hiyo tuendelee. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Amina. Karibu, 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 karibu. Hebu cheki cheki pale ndani. Asante, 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 asante kwa msaada kwa ndugu yetu. Thank you. Baba, tunakushukuru kwa wema na upendo wako mkuu. Tunazidi kulibariki jina lako. Tunaomba watu wote ambao wametoa tangu hata mkutano umeanza mpaka saa hii, hata leo, Mungu wa Israeli ukafanye kitu kwa maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. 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 Pigia Yesu makofi.
Sasa kama hivyo itakuwaje? Huyu ndugu tunaomba akitoka pale, akitoka hapa hospitali, tutakwenda naye pale Agape, tutakesha naye pale kwa maombi ili Mungu aondoe hiyo kansa, mambo mengine yaendelee. Amen. Thank you.
Kama uko tayari kuombea akili yako, simama. Uko tayari kuombea akili yako, simama kwa miguu yako. Wangapi wako tayari kwenda mbele za Bwana? Haleluya. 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 Tunaenda kumwambia Mungu, ninahitaji moyo wa akili na hekima. Moyo wa nini? Wa akili na hekima, ili nitambue majira nilionayo na upako ulioko ndani ya hayo majira na cha kufanya ndani ya hayo majira. Mambo mangapi? Kinanda, subiri kwanza, subiri kwanza. Mambo mangapi? Biblia inasema yoyote mtakalokubaliana duniani, mkiomba mimi nitafanyaje? Ndio maana nataka tukubaliane. Ni mambo mangapi? Moyo wa akili, hilo ni la kwanza. Sawa eh? Lakini na hekima, hilo ni la pili, sio? Akili na hekima ya kutambua majira ulionayo na upako ulioko ndani ya hayo majira na cha kufanya na huo upako kwenye hayo majira. Haleluya. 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 Kama uko jangwani, kuna upako wake. Kuna nini? Kuna nini? Upako wake. Yaani wingu lipo na nguzo ipo, hata kama ni jangwani. Amen. Kama umevuka Yordani huko Kanaani, kuna upako wake wa kulima na kufuga na kujenga na kuoa na kuzaa wana. Ni upako wa nyakati. Amen. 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 Umevuka bahari ya Shamu, kuna upako wa mana. Umevuka umefika Sinai, kuna upako unaitwa upako wa kiagano wa sheria. Pale ndipo agano lilifungwa, Musa akiwa kama mshenga, Biblia inasema. Na kuanzia pale watu wakaanza kutembea chini ya agano la sheria. Maana kuna upako wa kiagano kutokea mlima Sinai. Haleluya. Haleluya. Kama umeshavuka Yordani tayari na unaelekea Kanaani ya kwako, kuna upako wa kulima na kupanda na kuvuna. Haleluya. Sasa inategemea uko kwenye kipindi gani, ila ninataka kukuambia kila kipindi kina upako wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini kabisa wote Misri tumetoka, sio? Wote Misri tumefanyaje? Lakini hata kama uko Misri kuna upako pia. Kuna nini? Kuna upako ambao utashuka kwenye Misri ya kwako kiasi kwamba Farao hatavumilia mpaka utatoka. Yaani hata kama uko Misri usiogope, mkono wa Bwana uko hapo. Kwa namna ambavyo akigoma atapigwa mapigo 9, akikataa pigo la 10 atakupa na pesa na dhahabu na mali uende. Haleluya. Kwa hiyo inategemea kipindi ulicho nacho, lakini kina upako wake. Na akili yako ikiconnect kwenye huo upako, utajua cha kufanya kwenye hicho kipindi. Amen. Hebu inua mikono yako. Kati wanakuwa wanaandaa wimbo. Sema, Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako leo hii, naomba unisamehe mahali popote ambapo nilishindwa kujua majira ya kujiliwa kwangu. Kuna nyakati ulijifunua kwangu kupitia mazingira fulani, akili yangu haikuelewa, Huo upako umepita. Kuna wakati ulijifunua kwangu kwa aina ya watu uliowaleta kwangu kwa vipindi mbalimbali, akili yangu haikufahamu na upako wake umepita. Ninaomba e Bwana, kipindi hiki na nyakati hizi unifunue tena kupitia mazingira nilionayo, ujifunue tena, akili yangu itakasike, ifunuliwe, ielewe, ipate wa kujua majira nilionayo na kujua upako ulioko kwenye haya majira na kujua cha kufanya kwenye haya majira. Kwa damu ya Yesu Kristo ninajitakasa na kutakasa akili yangu na mawazo yangu na fikra zangu na maamuzi yangu na mazingira yangu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba wakati wanakwaya wanaimba. Anza kuomba. Baba Ramashakorobo, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema. Umesikia toba yetu e Bwana, na leo ombi letu mbele zako ni kufunuliwa kwa akili zetu, tupate kujua majira tuliyo nayo, tupate kujua nyakati tulizo nazo, tupate kujua e Bwana aina ya upako ulioko kwenye haya majira, ulioko kwenye hizi nyakati, tuweze kuomba sasa na upako ulioko kwenye majira, ulioko kwenye hizi nyakati, ili tupate kilichofichika kwenye haya majira. Rabasako, rabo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 saka. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, hata kama akili yako imefungwa, uko upako, uko upako, uko upako, uko upako. Rabasaka, rabosaka, rabasaka, rabasaka, ribosaka, ribasaka, rabakokoko, ribasana, ribasaka, ramasana. Mwambie Bwana akili yako, moyo wa akili, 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 wa kujua majira, wa kujua majira, wa kujua nyakati, wa kujua upako ulioko kwenye majira, upako ulioko kwenye nyakati. Karamasaka, Ramasaka, Ramasana, Ribosaka, Raba, Raboko, Ramasaka, Ramasana, Rabakoko, Ramanda, Ribo, Ramasaka, Riba. Akili yako iliyofungwa, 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 funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Rabobobobobobo, Ramasaka, waliofungwa akili zao, akili zao, akili zao, akili zao, nanyunyiza damu ya Yesu, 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 nanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili yako, kwenye akili yako, kwenye akili yako, kwenye akili yako. Rabobobobobobobobo, ribasaka. Ufahamu wako umefungwa, ufahamu wako umefungwa, ufahamu wako umefungwa. Usitambue majira ya kujiliwa kwako. Ribasaka, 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 rabobobobobobo, rikikikiria, rabokoko, rikikikiria, rabasaka, ribasaka, ribasaka. Robosaka, roho ya mdhibiti akili, roho ya mdhibiti akili, roho ya mdhibiti akili, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka! Achia akili za huyo msichana, za huyo msichana, za huyo msichana, za huyo msichana. Msichana funguka, msichana funguka kwa damu ya Yesu. Maamuzi yako yaachiliwe, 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 yaachiliwe. Rabobobobobobobo, rabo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 , rikokokosaka, rikikikikiria, rakokoko. Oh, ufahamu ya kufanya unayopaswa, akili ya kujua Ya kupasayo kufanya. Riko saka, riba saka, rabakoko. Umekaa tu unamwambia Mungu sina cha kufanya, unasema sijui cha kufanya, unasema sina cha kufanya. Oh, akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru. Pale ilipobaniwa tunainasua, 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 tunainasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili nasuka, akili nasuka, akili nasuka. Rabobobobobobobo. Rabasaka, rikoko, rimasaka, rimasana, rikosaka, rimasaka, rabakoko, rimasana, rikoko. Nguvu za giza, ninaona umefungwa na roho ya nguvu za giza, ni kama kichwa cha nyoka kiko juu ya kichwa chako, kiko juu ya kichwa chako, kiko juu ya kichwa chako. Umeshikiliwa maamuzi yako, maamuzi yako yameshikiliwa. Nyoka ulioko kwenye kichwa chake, ulioko kwenye kichwa chake, ulioko kwenye kichwa chake, achia ufahamu wake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota, achia nyota yake, toka kwa jina la Yesu, toka. Yes, yes, ufahamu wako unaachiliwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabasaka, rikoko, rikasaka, ramasaka. Hiyo alama kwenye paji lako la uso, hiyo alama kwenye paji lako la uso, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama, nafuta hiyo alama. Iachie akili zako, iachie akili zako, iachie ufahamu wako. Hiyo roho iliyopita kwenye paji lako la uso na kwenye macho yako, kukamata ufahamu wako, kukamata ufahamu wako na akili yako, na akili yako. Rabosaka, maneno yaliyopita kwenye masikio yako yakakamata ufahamu wako, yakaenda kwenye moyo wako, yakakamata akili yako na ufahamu wako, na yafuta hayo maneno, na yafuta hayo maneno, na yafuta hayo maneno, na roho iliyoingia kupitia hayo maneno na hiyo alama. Yesu, mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo msichana, toka ndani yake, toka, achia maamuzi yake, achia maamuzi yake. Rikokoko saka rabobobobobobobobo rabasaka ramasako rabakoko rikikikiriabasaka ramasana riko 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 riko, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, wapate kuelewa na maandiko. Oh, kuna uelewa hautaupata mpaka akili yako ifunuliwe, mpaka akili yako ifunuliwe, mpaka akili yako ifunuliwe. Oh, kama imepungua, Roho wa Bwana akupe akili na upate ufahamu, akupe akili na upate ufahamu, akupe akili na upate ufahamu. Rabobobobobobobo. Rikokosaka rikokokokosana rabakoko. Oh, kuna vitu ambavyo Mungu amekusemesha ufanye, amekusemesha ufanye, lakini hujui pa kuanzia, hujui unafanyaje, hujui utaanzia wapi. Leo akupe akili ya kuanza, akupe ufahamu, akupe ufahamu, akupe ufahamu. Yes, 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 yes. Unaenda kuanza, unaenda kuanza, unaenda kuanza, unaenda kuanza. Akili yako, akili yako, akili yako, akili yako inawekwa huru, inawekwa huru. Utaenda kufanya, utaenda kufanya. Rabobobobobobo rikikikikiria ramasako rikoko. Oh, upako ulioko kwenye majira ulionayo uunganike na akili yako. Upako, upako, upako wa majira, upako wa majira, upako wa kujiliwa, upako wa kujiliwa. Oh, upako wa Mungu kujifunua tena, upako wa kujiliwa kwako, wa majira yako uunganike tena na akili yako, ili ujue cha kufanya kwenye hayo mazingira, ili ujue cha kufanya na huo upako, ili ujue cha kufanya rikoko na watu uliopewa. Kuna watu Mungu ameleta kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, hujajua walichobeba, hujajua walichobeba. Oh, kuna siku utawatafuta hautawaona, kuna siku utawatafuta hautawaona. Omba Bwana akufunulie akili yako ipate kujua, ipate kujua wamebeba nini kwa ajili yako, wamebeba nini kwa maisha yako, kitu gani Bwana wamebebesha.
Rikokokosaka, rikikikikiria, rabokoko, rikoko, rimasaka, rikoko, oh, rabasaka, rikoko. Ni hatari kukaa na mtu aliyeletwa na Bwana na usijue alichobeba kwenye maisha yako. Oh, masaka, Ibrahim alikutana na Melkisedeki akajua alichobeba, akatoa sadaka, akatoa sadaka, akatoa sadaka, akatoa sadaka. Rikoko saka, rikikikiria bakoko, rabasaka, rikoko sana, rikoko ramashana, rikikikiria ramashaka, riko rabakokodoria, kikikikiria bashana, rakoko, rikosaka. Oh, mtumishi ambaye umepewa kuwa karibu naye, kuna kitu alibeba kwa ajili yako, kuna majira amebeba kwa ajili yako. Rikoko, bosi uliyepewa kuwa karibu naye, oh, kuna kitu amebeba kwa ajili yako. Ribosaka, kiongozi uliyepewa awe karibu na wewe, oh, kuna kitu amebeba kwa ajili yako. Rikoko, rikikikiria, kandaria mando, rikokokosaka, rikokosaka. Oh, ni majira mapya na kuna upako mpya. Akili yako ikonekti, ijue cha kufanya. Rikosaka, rabakoko, rikikikiria basaka, rabakoko, ribasaka, rabako. Yes, ribosaka. Yes, yes, yes. Ribasaka. Upako wa majira mapya, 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 ya majira mapya. Pokea, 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 pokea. Upako wa majira mapya, wa majira mapya, wa majira mapya, wa majira mapya. Oh, hatuko mahali tulikokuwa, tuko kwenye majira mengine. Kuna upako wake, kuna upako wake, kuna upako wake, kuna upako wake. Unaweza ukalalamika unavyoweza, unaweza ukalaumu unavyoweza. Oh, nakwambia kwenye huu moto Mungu yupo, kwenye haya maji Mungu yupo. Upako wake upo kwenye huo moto, upo kwenye hayo maji, uko kwenye hayo majira, uko jangwani upako upo, uko Misri upako upo. Oh, umevuka Yordani upako upo. Riko saka rabakoko. Usitegemee upako wa kipindi kilichopita, usitegemee wa Misri ukiwa umevuka Shamu, usitegemee wa Shamu ukiwa uko Sinai, usitegemee wa Sinai ukivuka Yordani. Oh, usitegemee wa Yordani ukiingia Kanaani. Ribosaka, ribosaka. A new season, a new anointing, a new season, a new anointing, a new season, a new anointing, a new season, a new anointing. Oh, majira mapya na upako mpya, majira mapya na upako mpya, majira mapya na upako mpya, majira mapya na upako mpya. Rabasakoko, rikikikiria makoko. Oh, majira yako yabebe na upako, yabebe na upako, yabebe na upako. Ulioko kwenye haya majira, ulioko kwenye hizi nyakati, ulioko kwenye hii saa, rikokosaka, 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 rikokosaka. Oh, kama hujabeba huo upako, Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Hata kama uelewi tunachosema, akupe tu, akupe tu, utaelewa baadaye, utaelewa baadaye. This is a new season. Rikokosaka, there is no ribosaka, rikokosaka. Oh, ni majira mengine. Rikokosaka, ribasaka, nafasi uliyopewa, oh, ina upako ndani yake, ina upako ndani yake, ina upako ndani yake, ina upako ndani yake. Shakandiria kokoko, rikikikiria basaka, ribosaka, ribosaka, ribosaka. A new season, a new anointing, a new season, a new anointing. Rikokokosaka, rikokosaka, makadiria, kekeria makoko, rikikikiria. Pokea tu, pokea tu, pokea tu, mpaka kule nyuma, pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu. Power, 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 power. Yes, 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 yes. Naona unavuka, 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 unavuka. Oh, ulikuwa Misri. Oh, unavuka, unaenda, unaanza safari, unaanza
Safari, unaanza safari. Waliokuwa wamekwama kwenye bahari ya Shamu, inapasuka, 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 inapasuka. This is a new season, inapasuka. Oh, bahari ilikuzuia kujua uko upako, uko upako, uko upako, inapasuka, unapita kwenye hiyo bahari. Rikoko, ulichoka jangwani, ulichoka jangwani. Oh, uko upako kwenye hilo jangwa, uko upako kwenye hilo jangwa, uko upako kwenye hilo jangwa, uko upako. We connect tu, uko upako kwenye hilo jangwa wa kukuvusha. Oh, walikwambia unaumwa huwezi kupona. Oh, ni jangwa la kwako. Walikwambia huwezi kuishi tena, ni jangwa la kwako. Niko hapa kukwambia kuna upako kwenye hilo jangwa. Riko saka, rima sako, rikoko rama, rama sako. Ribasaka, Ramasako Roboko, Ribasaka, Rikoko, Ribasaka, Rabasako Robosaka, Kanarabako, Riko, Shiriabako, Ribasaka. Umefukuzwa kazi, kuna upako mwingine. Oh, ni majira mengine. Una kazi, uko upako wa kazi. Una ajira, uko upako wa ajira. Biashara imekufa, kuna upako wa kufanya kitu kipya kwenye maisha yako. Rikoko saka, Rabakoko, Ribasako Robosaka, Rabasako Robosaka.